Sudaya.
Lakini ona hapa ni pakubwa, nenda uvute kule basi. Kavute kule.
Okay. Navuta. So.
Tena.
So.
Okay. Njoo kimito. Mambo vipi wapenzi? Karibuni kwenye vlog. Leo tunafanya vlog, tutakuwa na mimi siku nzima. Sijui miwani imekaje. Unajua kidogo sana. Nataka kujifanya na mimi niko stylish. Okay, leo sasa hivi ni saa 5 tarehe 13 mwezi wa 4 Ijumaa. Tunaenda kununua nguo kidogo kwa sababu baridi inakaribia kuisha. Kwa hiyo ni muda sijaenda madukani, nilikuwa busy na vitu vingine. Njoo basi Selina. Nilikuwa busy na vitu vingine, kwa hiyo leo naenda madukani, nahitaji kununua viatu, nahitaji kununua foundation kwa sababu foundation niliyokuwa nayo ile foundation ya Rihanna sio nzuri, haipendezi, sipendezeki na kwa uso wangu. Sijui kwa nini nilinunua, kwa sababu ni Rihanna nikainunua, lakini mwisho wa siku hainiweki sawa, kwa sababu ukiona kwenye macho yangu humu inakuwa sio poa nikipaka au inakuwa sio poa. Kwa hiyo ya nipo na Selina. Selina salimia watu.
Shikamoo.
Tupo tunaenda kufanya treni sasa hivi na tukiwa madukani tutaonyesheni. Humu kuna punguzo, tuangalie kama wamepunguza, tuangalie vitu vya kununua kidogo. Let me see. Mambo. Yaani nimevaa hii suruali ambayo haisumbui kwa sababu kama mtu anakuja kupima nguo, Selina sogea, nisovisile. Kama mtu anakuja kupima nguo ili nisumbuke kutoa nguo, na blouse tu ya kawaida na kitambaa changu kama cha bibi kizee. Sijasuka nywele zangu ni shida tupu, na viatu vyangu vichafu kidogo. Selina, so hata sijui mtu kununua nini. Wewe tuzunguke kidogo tuone. Na mimi sio natafuta nguo ambazo za bei rahisi. Humu zimo lakini hazieleweki. Kuna foundation nimejaribisha ni nzuri sana, ni kwa watu wenye ngozi ambayo sio ya mafuta, ngozi ya ambayo iko sio ngumu. Na wanasemaje, ngozi ambayo sio ya mafuta, ngozi ambayo inapauka kila saa. Ya, na unaona ilivyokuwa, naona ni nzuri. Ya, na tunakaribia kwenda nyumbani, tumeshachoka. Tujanunua chakula. Chakula cha mama Selina na chakula. Mambo vipi? Jana nilivyorudi kutoka kwenye mizunguko nilisinzia, sikuweza kufilm tena kumalizia vlog. Leo nakuja kumalizia na nilinunua shampoo, nitakuosha nywele zangu. Shampoo ya hivi na conditioner yake na ya kupaka mdomoni, lipstick ya kulainisha midomo, maana saa nyingine tunakuwa umekauka mpaka basi. Kwa hiyo niko nataka kula wali na dagaa ya hivyo. Ni nzuri. Na nikanunua viatu vya sama vya kuvaa sasa hivi ambavyo ni virefu kidogo, lakini sio virefu sana, ni virefu vya wastani. Ni virefu vya wastani, unaona? Namba 41 na mguu mkubwa huo, namba 41. Ya, tuweke hapo. Na najua nilikuwa na plan ya kuzunguka sana, lakini sikuzunguka sana, nilichoka. Nikanunua na suruali hii hapa, ni ndefu kidogo, ina rangi, nimependa tu rangi kwa sababu ni rangi ambazo wanazipendaga ambazo zina mwanga. Ya, tafuta jinsi ya kustyle. Na akanunua na suruali ya jinzi ambayo inavutika, sio kama itanitosha. Hivi hapo. Yeah, hivyo ndio vitu nilivyonunua jana, na nilikuwa nategemea kununua viatu vingine, sikuvinunua, nilichoka. Na ile foundation naambia kama nimeinunua, sijainunua, waliangalia baadaye wakuta imeisha. Kwa hiyo nitakuja kwenda labda wiki inayokuja kuichukua, kuinunua tena kwa sababu ilikuwa nzuri. Lakini sasa hivi haipo. Yeah, na sasa hivi nipo nataka kula kama nishasema. Nataka kufuma nywele zangu, kuosha, tuone kama nitazisuka, sijui. Nizioshe na hii, nitaosha na hii shampoo. Kama mnataka kuona jinsi ninavyoosha nywele zangu kuanzia mwanzo hadi mwisho, naweza kucomment hapo nikaonyesha jinsi ninavyoosha nywele zangu. Usiniangalie. Unaweza kucomment hapo nikaonyesha jinsi ninavyoosha nywele zangu kama mnataka, lakini. Okay, kwa hiyo ndio mwisho wa hii vlog, kwa sio vitu vingi.
Lakini ndio hivyo, tutaonana kwenye video nyingine. Bye.